Baada ya kusikia ama baada ya tangazo kwamba Raila Odinga ameaga dunia, ilikuchukua muda gani kutengeneza picha hii?
So kwa art kuna kitu inaitwa conceptualization. So the artwork from kuconcept, come up na idea mpaka kuisha imenitake around 7 hours. The idea ilikuja and kuna hiyo picha, portrait akiwa juu naangalia chini akismile, that ina represent looking down at those who are supporting him. It will be okay, it will be fine.
Yeah.
And then kuna hiyo yeye, it's a double exposure painting.
Yes.
Kuna hiyo akibeba mkono, aluta continua, naenda lakini I mean, whatever I was doing, proceed.
Akiinua mkono.
Yes. And then of course the sunset is the end of the day, the end of an era. Naam.
Okay. Katika mitandao ya kijamii uliweza kusema kwamba you don't mind getting 1, 2, 3 shillings kutoka kwa wananchi, watu kusupport, na uliweza kupata backlash kubwa sana katika mitandao ya kijamii wakisema kwamba come on, ni wewe ulichora, inakuwaje sasa unataka kupata kukuwa appreciated, kupatiwa hela. Ulichukulia vipi kulingana na jinsi ambavyo watu walikuja na hisia tofauti kwa mitandao ya kijamii?
Kwanza kabisa ilikuwa misconception. The post was very clear, but I think there was watu wenye wali misread whatever I was saying. So point yangu ilikuwa hii, nimepost, this was a personal tribute kwangu kwa demise of a political icon, a political heavyweight, and haikuwa for commercialization purposes. Mimi ilikuwa tu that was my personal tribute to the loss of an enigma.
Tumeweza kuona leo umeweka kimiliki na picha hii, copyrights, yani hutaki tena kabisa. Imekuwaje?
Imekuwa sawa. I had to prove myself. I had to prove that it's an intellectual property. Kuna wale walikuwa wanasema ni AI, but even AI does not work without human creativity. Without human creativity, AI is like gari without fuel. It's stagnant. So
Umeweza kupata biashara za kando baada ya kutengeneza picha hii ya Raila Odinga.
Naam.
Umeweza kupata biashara za kando zimekuja kwa mpigo ama ni vipi? Imebadilisha vipi maisha yako baada ya kwanza umepata umaarufu kipindi hiki?
Kwanza publicity imekuwa sana. Nimepata followers wengi zaidi kwa social media zangu. Alafu of course kuna business collaborations. Kuna zile orders za ile kazi yangu ya kawaida.